Na mtazamaji, tunazungumza masuala ya kutafuta mwafaka, tunawazungumzia wanatutizama, tupate nafasi ya kuwapa wanahabari wenzangu sehemu tofauti tofauti, tupate maoni yao na kauli zao kuhusiana na yale ambao viongozi wa kidini kutoka maeneo hayo wanachangia katika mada yetu ya leo.
Rashid Abdalla, tunakuja moja kwa moja toka makao makuu ya kanisa la Kianglikana jimbo la Maralal, kusemezana naye askofu wa jimbo hili kuweka wazi siku moja baada ya maandamano yapo jana ya mrengo wa upinzani Azimio la Umoja kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha. Tumeona katika maandamano ya jana na maandamano ya Sabasaba baadhi ya Wakenya wakipoteza maisha yao huku wengine wakijeruhiwa na kusalia kuuguza majeraha. Tunasema naye askofu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Maralal. Mwanzo, asante askofu kwa kutenga muda wako. Naomba ujitambulishe na mtizamo wako kama kiongozi wa dini kuhusiana na maandamano haya.
Asante sana. Majina yangu ni Bishop David Lebarleya wa Dayosisi ya Maralal wa kanisa Anglican. Kwa kweli kabisa mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu, hasa mambo ya maandamano, imeanza kutupatia hofu, kwa sababu tunashuhudia mambo yasiyofaa yakifanyika. Tumeona watu wamekufa, tumeona biashara zinafungwa, tumeona shule watu wengine hawaendi shule, tumeona watu wakiumizwa. Hata nimeona polisi jana, hata wanaumizwa. Na kwa hivyo jambo hili si jambo njema katika taifa letu. Hatufai kuendelea kwa jinsi ambavyo tunavyoona sasa.
Je, lipi lifanyike?
Naona kwamba itakuwa vizuri serikali na wapinzani waketi kwa meza moja kama vile ambavyo walikuwa wamekubaliana hapo mbeleni, kuketi chini na kusemesana kama Wakenya. Ninaona kwamba ni vizuri warejee tena hayo mazungumzo, waketi chini wazungumze kama Wakenya, kwa sababu tukipata matatizo katika taifa hili letu, kila mmoja wetu tutaguswa kwa namna moja au nyingine. Wale watu ambao wangependa kulete pesa yao Kenya kama kuweka investors hawataweza kuja kwa sababu wataogopa.
Wakenya wanaamini kwamba mbinu ya pekee ambayo serikali huenda ikakusikiza ni kushiriki maandamano. Unawahimizaje?
Kama maandamano ingefanywa bila matatizo ya watu kufa na mali kuporwa na mambo kama hayo, ingekuwa vema, lakini tuna hofu wakati maandamano inabadilika kuwa kuharibu barabara, kuharibu biashara za watu, watu wengine kufa. Saa hizi tunajua kwamba kuna families kama 9 hivi saa hizi wanalia na wanapanga gharama tena ya kusika watu wao. Ninaona kama maandamano ambayo inabadilika kuwa vita haitakuwa sawa.
Asante.
Kwa kama kanisa ni dialogue tu ndio suluhisho, kwa sababu hata neno la Mungu inahimiza watu ya kwamba njoo tusemezane, na hiyo ndio kauli ya kanisa ya kwamba kupitia mazungumzo suluhisho itapatikana.
Rashid Abdalla, wanasema kwamba ngoma ikichezwa sana upasuka kiwambo na ukweli mchungu, fahali wawili wanapopigana nyasi ndio huumia. Na kauli ama hoja komavu anayoibua askofu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Maralal ni kutaka pande mbili kinzani zinazoibua tofauti zao kukumbatia meza maridhiano, kuzungumza, kukuwa na mkao wa mazungumzo ili kuona kuwa angalau mwisho wa siku mwafaka unafikiwa na Wakenya wanaendelea kuishi kwa amani na utangamano. Kwako Rashid Abdalla.
Aliyekuwa kadhi mkuu Sheikh Ahmed Kasim amelaani matukio ya hapo jana na kusema kwamba matukio haya yanaregesha taifa nyuma.
Yale ambayo yamefanyika sasa katika nchi yetu ni mambo ambayo hakika yametufanya tufe moyo. Ombi letu ni kwa kuwa lau kama sisi kweli tuheshimu vile vyombo vilivyoko ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kuondosha matatizo yote yale yatakayozuka, na tunaweza kukaa pamoja kama watu ambao tumekomaa, Kisheria. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo hakika ina sifa nyingi kwa watu wa nje, wanaona ni nchi ambayo imeendelea hakika kiasi fulani ukilinganisha na nchi nyingine za Kiafrika. Lakini leo tunaona turudi nyuma sasa kwa sababu ya kuwa imekuwa kama kuna kutojua sasa kutafanyika nini kesho.
Sasa amewataka Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kuhakikisha kwamba suluhu ya kudumu imepatikana.
Usia wangu kwa Raila na Ruto wote, majina yao yanaanza kwa R. Hili ni jambo pekee nilikuwa nataka liwaunganishe. Ni kuwa waangalie ya kuwa wao kuna siku za mbeleni, basi kuna generations zitakazokuja watakuja kuwazungumza vipi, ya kuwa je, wao walikuwa ni sababu ya hii nchi kuungana na kuwa pamoja na kuwa salama, au walikuwa wao wawili ndio sababu ya kupatikana maafa na nchi ikazoroteka na nchi ikaharibika.
Aidha, viongozi wa kidini pia wametakiwa kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele na maendeleo yamepatikana.
Viongozi wa dini nawaambia ya kuwa tumweke Mwenyezi Mungu mbele, na vile vile tuangalie ya kuwa sisi hivi sasa tuko katika generation, lakini kuna na generation nyingine zitakazokuja mbele. Wale ambao watakuja mbele siku zijazo watakuja ima kutushukuru na watuombe Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi generation tuliyopita tuliunganisha nchi hii, au watakuja kutulani kama vile wale ambao walilani nchi nyinginezo ambazo zilipatikana na matatizo mpaka kukatokea maafa makubwa sana ya mambo ya kiukabila na kadhalika, na watu kuuana kiholela. Walilani wale watu waliopita. Kwa hivyo, je, tunataka sisi kuja kulaaniwa siku zijazo, au tunataka sisi kuja kushukuriwa na kuombewa Mwenyezi Mungu ya kuwa hawa walifanya bidii wakaiunganisha nchi ikawa iko salama na iko pamoja, wameungana, wameshikana.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tunaendelea mapema tu hapo awali tutakuletea alichokizungumza Waziri Profesa Kithure Kindiki. Amegonga pande zote kwamba atakayevunja sheria atakabiliwa na mkono wa sheria, na pia akazungumzia kuhusu maafisa wa polisi nao pia vile vile nao watimize majukumu yao kisheria na wasihujumu haki za mwananchi. Ni mengi ameweza kuyazungumza kuhusiana na yale maandamano, hivyo basi baadaye tutakurejelea alichokizungumza siku hii ya leo. Lakini kwa tunaendelea na mahojiano tukisema kwamba labda sisi viongozi wa kidini pia tuna sababu ya kujiita mkutano, tujitathmini, alafu tujiulize tumechangia kitu gani kwa hii hali inayoendelea hapa nchini Kenya. Kanga.
Rashid, nakubali. Kwanza nianze kwa swali ambayo lilikuwa limeulizwa na mwenzangu Dr. Arara kajibu ya kusema kwamba ati kunawezekana kuna wachungaji wana shida ama wana tabia mbaya ambayo inaleta shida kwa kuaminika. Nilikuwa nataka kusema hivi wapenzi, hiyo narrative ni hatari. Hatukuji kanisani ama msikiti kama kanisa sio msikiti ya watakatifu ama sio museum ya watakatifu. Kanisa ni shule ya wenye dhambi. Msikiti ni shule ya wenye dhambi. Kwa hivyo ukituona usione kama tumekuwa kwa Mungu jana, tumekuja kuambia. Sisi ni wasomi katika hii shule ya dhambi, tukisema kwamba tusaidiane wapenzi, tutokee vizuri. Na tukianza hii ni hatari tukuwa negative kwa kila kitu. Kila kitu ukiona wachungaji ama watumishi ya kanisa, hata hawa ni wabaya, kwa hivyo ujipatie license ya kufanya ubaya sababu wachungaji ni wabaya. Wapenzi, kuna watu hujiita atheist. Ukisikia mtu anajiita atheist ama mtu asiye wa dini anajiita ama anasema hakuna Mungu, ile sababu inafanya unajiita atheist ni sababu kuna Mungu. Kama hakungekuwa na Mungu, haungekuwa atheist. For you to be an atheist, there must be God that you are reacting from. Kwa hivyo lazima kuna nini, vile ndugu amesema, ukiona noti pandia ni kusema kuna noti ya kweli. So which means there is something good.
Lakini hii mkiona noti bandia mzifokei. Hilo ndio swali. Mkiona noti bandia mzifokei, manake mnapoona tu kwamba pale kuna reverend, mfano mtu fulani amefanya kitu fulani, sheikh fulani amefanya kitu fulani, takana kesho tuone kwamba kama baraza la SUPKEM, kama baraza la maimamu tumemwita mtu fulani, kama sisi watu wa Katoliki NCCK tumemwita mtu fulani. Kufanya vile ni kuonesha kwamba hatujaridhika na tunataka kwamba habadilike.
Na ndio nimesema Rashid, sio hatusemi hakuna upungufu, upungufu huko. Lakini tuangalie, na hiyo mambo inakuja hata katika nchi yote.
Ambapo hata viongozi wetu kila wakati tunaangalia upungufu wetu. Hata katika nchi tukijiuliza saa hizi, kuna rais ambayo tumepewa. Rais ana vipawa vingi, kuna mambo mengi anataka kufanya. Kila wakati tukiangalia upungufu wake, hakuna mahali tunaenda. Hata huyo kiongozi wa opposition kuna mambo fulani ambayo anasema ni muhimu, na ndio inasema kwamba let's not be negative throughout. Tuangalie mahali kuna mambo ambayo itafanya tujengane, tuendelee mbele, hiyo itatusaidia. Ni kusema kwamba sio makanisa yote ambayo ina shida. Kweli kuna kanisa lina shida, yes, kuna makanisa ambayo ina shida. Kuna wachungaji wana shida, ndio, kuna wachungaji wana shida, lakini hii haitafanya Mungu asitende kazi kupitia kwa kanisa. Haitafanya Mungu atende kazi kupitia kwa msikiti. Kazi ya Mungu itaendelea. Okay, viongozi wa siasa wana shida, ndio, lakini sio kusema hawa viongozi hawana zile positive reaction. Rais ana shida, yes, lakini kuna mambo mengi rais anaweza fanya afanye nje. Tukiamini tu, tukisema tuamini ambayo positivity yake, ile akili yake ambayo anayo, tunaweza enda mbali. Sio kila wakati usione upungufu ya mtu, ona yale the good side of it. So what are we saying? Kanisa hutumiwa vibaya, ndio, kanisa hutumiwa vibaya, hasa wakati huu kwa wikendi. Wikendi kama hii, wikendi kama hii, tafadhali wanduku katika misikiti, wanduku katika kanisa, tusiende pande moja. Tuseme ya kwamba ukweli ni huu na ukweli ni kwamba haya na haya haitafanyika. Ukweli ni huu ya kwamba sisi kama civilians tusichukue amri mkononi mwetu, because mahali tumefika inaonekana sasa mambo inaelekea vibaya, civilian wanaendelea kuchukua nguvu katika mkononi mwako. Hatuwezi kwenda pande hiyo. Na sisi kama kanisa pia tusiegemee pande moja, tuseme huyu ni mbaya na huyu ni mzuri. Tuone ya kwamba hawa wote ni wa Kenya, hawa wote ni wa kanisa letu. Tuketi chini, tuchukue issues, to confront one another, tuseme ya kwamba hatutaenda pande hiyo. Kuna shida katika kanisa? Ndio, kuna shida. Lakini Mungu anafanya katika kanisa? Ndio, Mungu anaenda kufanya kazi katika kanisa. Viongozi wabaya waende, lakini kazi ya Mungu iendelee bila kufanya nini? Lakini negativity tupunguze.
Naam, bila shaka, asante sana kwa hilo, ni muhimu maana hatujakamilika sote, lakini kuna yale ambao ya waziwazi yaweze kurekebishwa, kuna mengine ambayo kila mtu ataweza kuyavumilia, lakini ikiwa hapa tunapoelekea, kwa sababu katika siku ya leo pia kile ambacho kimefanyika wakati Waziri Profesa Kithure Kindiki anafungua kituo cha polisi kule Kiserian, ameweka wazi kwamba haya maandamano, kama sitakosea katika kauli yake, anasema kuanzia sasa kutakuwa na maandamano, akizungumzia maandamano ya vurugu, wakati hao wametangaza kwamba ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ni muhimu baada ya kauli kama zile kuweza kupeana sasa ushauri, kwa sababu tushajua tayari ule ni msimamo wa serikali wa waziri, na huu nao umetolewa na katibu, huenda kawa ni msimamo wa Azimio. Tushapata misimamo kwa hivi sasa, tunafanyaje kwa dakika moja kabla tuelekee kwa wanyama kule Dr. Changi?
Thank you very much. Naona haifai kuchukua msimamo mkali kwa sababu tukisimama na misimamo mikali, hapo ndipo uharibifu utaingia, hapo ndipo mauaji yataingia. The hard stance. Kwa sababu tukisema huyu ametoa amri yake, yule ametoa amri yake, itakuja kugongana na tutaenda kuporomoka kama nchi. Kwa hivyo mi naomba kama inawezekana, ndugu yetu wa Interior, ndugu Kindiki, ni vizuri awe na allowance ya mazungumzo, dialogue, na wapendwa wale upande mwingine kama Honorable Sifuna ambaye alitangaza kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday kutakuwa na maandamano. Si haki kuendelea na mambo ambayo italeta vifo zaidi. Monday jana tuliona watu 9 wamekufa, damu ilimwagika. Alafu Monday tupate damu ingine. Mi naomba kama inawezekana tuende katika meza ya mazungumzo.
Sasa swali mimi nitauliza kwa sababu hizi pande mbili tushasema, nyinyi kama viongozi wa kidini mnaweza fanyaje tukapata mwafaka kabla hiyo Jumatatu? Kwa sababu ushasikia kwamba mmoja amesema halitaruhusiwa hilo, wengine wamesema siku tatu za kufuatana.
Niseme kwa sababu najua ndugu yangu Ronaldo atasema, Interreligious Council of Kenya, wakati huu tuko hapa studio, kuna mkutano ambao wako nao.
Na lengo la mkutano huo ni kuleta masikilizano kwa hao wawili ambao wanabishana. Kuna kitu ambacho tunaita shuttle diplomacy, na tunaendelesha hiyo shuttle diplomacy ili tuone kama kwamba huo moto na hiyo hamaki ambayo iko ndani ya viongozi wetu itashuka. Na tunawasihi sasa, tunawaomba sasa, hata rais wetu tunamuomba kwa hisani yake, kwa roho yake ambaye tunajua yeye ni mtu mcha Mungu, kwa sababu ya mioyo ambayo imepotea, tusikubali kuingia katika hali ya kuvurutana. Viongozi na kiongozi wetu wa upinzani, ndugu yetu Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga amepitia mengi, ameshafungwa miaka mingi, amelipia gharama. Tunamuomba naye pia aongeleshe foot soldiers wake, tusije tukachoma nchi hii. Mazungumzo, tukae chini tuzungumze, tulete suluhu katika, and we are available. Katika kikundi hicho cha Interreligious Council kuna National Peace Mediation Team ambayo iko na watu ambao ni watajika katika nchi ya Kenya na wako tayari kutengeneza mazungumzo ili tulete amani.
Naam, bila shaka tuelekee mwanzo wa Eldoret alafu tuje kwa Hassan Leonardo aweze kuchangia kwa leo. Tutafanya nini? Tumezungumza mengi, tumesikia misimamo ishaanza kutoka. Tunafanya nini kuanzia sasa na kuendelea? Lakini kwanza kabisa John Wanyama, tusikie alichokipata katika maeneo ya Bonde la Ufa.
Naam, Rashid, na kupata kwa njia iliyo nzuri kabisa hapa katika kaunti ya Uasin Gishu tumeweza kupata fursa ya kipekee kuzungumza na askofu wa kanisa Katoliki Dominic Kimengich hii leo. Hapo jana taifa liliweza kushuhudia taswira ama picha ambayo haikuwa ya kupendeza pale ambapo mauaji yalishuhudiwa na uharibifu wa mali. Lakini askofu ako hapa pia tuweze kusikia sauti ya watu wa Mungu. Baba askofu, siku ya leo, hapo jana, picha ambayo uliweza kuiona jana, mna yapi ya kusema kama viongozi wa kanisa?
Ilikuwa picha mbaya sana, ilileta sura mbaya kwa nchi yetu, ilionyesha Kenya ambayo kweli sisi tulikuwa tunafikiria kwamba hatungeona mambo kama haya, na imetuhusunisha sana. Hata mimi mwenyewe nimehusunika sana kuona yale ambayo yalitokea, uharibifu wa mali, kupoteza maisha, kuharibu mabarabara, kubora mali. Hiyo si Kenya ambayo tunataka, na tunalaani mambo kama haya na yale yote ambayo imetufanya tufikie mpaka sasa tumeona hiyo shida ambayo ilionekana jana. Ndio
Pengine Baba Askofu, watu wanasema kwamba nyinyi kama viongozi wa kanisa, rais ni mtu ambaye anaamini dini, pia kiongozi wa Raila Odinga, mbona msiwaite pamoja muweze kuzungumza?
Unakumbuka tayari tumejaribu kuwaita hawa. Tulienda tukaona rais, pia tukaenda tukaona Raila, na ndio unakumbuka ile wakati walikuja na kukawa na mazungumzo, labda hawakukutana uso kwa uso, lakini waliweza, nakumbuka hata hiyo shida ilisimama kidogo. So maaskofu wetu wamefanya yale ambayo wanaweza kufanya, na tena nakumbuka baada ya hiyo kukutana na, tulienda kwanza kwa rais, alafu tukaenda kwa Honorable Raila. Tulipopata majibu kutoka kwa Honorable Raila, tulipoenda kwa rais, yeye akasema mngoje, kwamba anataka apewe nafasi ili sasa aone vile anaweza kutatua hizi shida. Lakini sasa jambo la huzuni ni kwamba tunaona haikuzaa matunda yoyote. Kulingana na vile tuliona jana, mambo imeharibika zaidi katika nchi yetu, na ni kitu ambacho kweli tuko na huzuni sana, na tunasema hatuwezi kwenda hiyo njia tukiwa wana Kenya.
Ndio.
Baba Askofu, ukizungumza na vijana ambao wanahusishwa katika maandamano haya, wanasema wamechoshwa na hali ngumu ya kimaisha, na pia ukizungumza na kinara wa pengine upinzani Raila Amolo Odinga.
Zote tunajua kuna shida ya hali ya gharama ya maisha imeenda juu sana, lakini kweli hata kuandamana itarudisha gharama ikuja chini? Kwa sababu wakati huu ni wakati ambapo sisi kama Wanakenya tunatakiwa tukae chini, viongozi, rais, Raila wakae chini, ili kama kweli tunapenda nchi yetu, wakae chini wajadiliane na watafute njia ya kuweza kutengeneza uchumi wetu kama nchi, kwa sababu sasa yale ambayo tunafanya inaharibu uchumi zaidi, haitasaidia. Sisi hapo Uasin Gishu, sisi ni wakulima na tunajua kwamba lazima ungoje, ungoje, kwa sababu tumepanda mahindi, tumepanda ngano, lazima tungoje mpaka wakati ambapo tutavuna itakuwa tayari. Kwa hiyo uchumi haiwezi tu kurudishwa iwe sawasawa mara moja, lazima kuna wakati wa kungoja. Na mimi naelewa pia jinsi serikali inasema mtupatie nafasi ili tuweze kutengeneza uchumi, lakini tangu sasa uchaguzi hawajapata hiyo nafasi. Unakuta sasa ni maandamano, ni hii na hii, so watapata nafasi wakati gani wa kuweza kujaribu kuunda uchumi? Kwa hiyo ndio nasema kwamba kama Wanakenya tunahitaji kusubiri, alafu tena tuongee pamoja. Let this be a national issue because the economy affects all of us, and all of us, we need also to see how we can build up this economy. But the way we are going, we are destroying our country. Tunaharibu, we are destroying lives. And this is not what Kenya should be. This is not the Kenya we want.
Asante sana Rashid. Huyo ni askofu wa kanisa Katoliki, Askofu Dominic Kimengich anasema kwamba ni maneno ambayo taifa hili limefika wakati ambapo viongozi waweze kuzingatia na kuhakikisha kwamba wanakaa chini na kuzungumza ili uharibifu ulioshuhudiwa jana usije ukaendelea katika taifa hili. Kwako studio.
Na shukran sana John Wanyama, ametupa mawili matatu kuhusiana na wanavyohisi viongozi wa kidini na masuala ambayo wanaweza kuendelea. Na najua kama tuna dakika kama 30 hivi 20 na kuweza kumaliza mjadala huu. Hivyo basi kutaka kuuliza swali Hassan Olenado.
Naam.
Tunafanyaje? Kwa sababu tayari tushapata taswira ya misimamo ilivyopo, licha kwamba sio rasmi, lakini tushajua misimamo iliyopo. Nini cha kufanyika hivi sasa? Nini cha kufanyika kwa upande wa serikali na upande wa upinzani baada ya hii misimamo imeweza kujitokeza hadi kufikia sasa 6:30?
Ya, kwangu mimi nafikiri kinachotakikana kufanyika ni sisi wananchi. Sisi wananchi kushika break, tusimame mahali tumefikia na tuangalie nyuma yale ambayo tunaweza kufanya ili kuiboresha nchi hii, kwa sababu misimamo hii inatuletea madhara kama wananchi. Manake tukijitokeza tutakuwa tumejitokeza kupambana na serikali, na kama serikali imesema kwamba hii hawatakubali, basi inamaanisha kwamba ukijitokeza umejitokeza kupambana na serikali, na wanayokueleza kwamba tujitokeze hata kama serikali haikubaliani naye, basi itakuwa wewe umesetiwa uingie katika vita ambayo vita sio vita yako. Mi naomba wananchi kwamba kwa ajili ya nchi yetu, usalama yetu na maisha yetu, nafikiri ni muhimu sisi tufikirie kivyetu. Manake kwa sasa hivi tunaonyesha kwamba tuko kivyetu. Manake misimamo inayochukuliwa imechukuliwa misimamo ambao inatubakisha sisi tukiwa peke yetu. Na tukiwa peke yetu lazima tufikirie peke yetu. Na kwamba kwa sasa hivi turudi nyuma na tutafute njia ya kudialogue kama wananchi. Manake viongozi hawa wawili, mathalan hizi vikundi viwili hizi, hawatakuwa na fujo wao kama sisi hatutakuwa ndani yake. Lao sisi tukisema kwamba hatumo, itakuwa mazungumzo yao hatakuwa hakuna. Manake fujo hizi itakuwa hakuna, because nani atakuwa mobilized kwenda barabarani ikiwa mwananchi amesema kwamba yale ambayo nimeshafanya imenitosha, nilitaka kutumana ujumbe, ujumbe imefika, ninangojea jawabu.
Na mimi nafikiria hapo ndio msimamo ambao sisi tuone kwamba tumefikisha ujumbe, tungojee jawabu.
Kwako.
Mimi nauliza kitu kimoja, Rashid. Kwa nini Wakenya wanakubali kuchezewa? Last time walisema haitafanyika na hawa watasema itafanyika, watu wamekufa. Now hawa wote wawili hakuna ule ataenda kwa barabara. Shida itakuwa police officers, hawa ni watoto wetu. Police officers are husbands and children of this nation. Ukiangalia ile visanga ilitokea jana katika television ni kwamba katika television kuna polisi ambaye alikuwa amepigwa macho, wengi waliumia. Walipotoka hapo, mtoto ya huyu polisi anaona dadi anaumia kwa TV, anaumia. Hapa kuna mtoto ambaye anakimbishwa, wenye kusemezana wawili hao wako kando. Tutawafuata saa hizi? Hapana. Ni kusema kwamba Wakenya tuheshimu nchi yetu. Wakenya, let's receive back our country. Tukichukua nchi yetu
Lakini Kanga, ukirudi nyuma, mambo yalifanyika wakati wa nyuma, huu ndio ushauri uliotolewa wakati huo. Ushauri uliweza kutolewa na mwisho tukafika tulipofika. Tuarudia kile kile
Yeah, sababu sasa tuliona vile walifanya.
ama tutafanya tofauti?
Yeah, ndio nasema sasa wakati wa penzi, kama ni sisi ni Wakenya, we do this. Let's demand that our leaders both in the government and opposition should listen to us. Sasa watusikize, tusisikize pande zote mbili alafu sisi tuumie. Sisi ndio Wakenya ambao tuko hapo. Hawa wamesema na hawa wamesema, tumeona kifo. Sasa hawa viongozi pande hii watusikize. Ni wakitusikiza sisi, tusikizane sisi na viongozi wetu. Viongozi wetu ni wawili tu, hao wawili wasikizane. Sisi wengine wamesimama ikae pande hii, misimamo hii ikae pande hii, viongozi wawili wasungumuze na sisi Wakenya tuzungumuze. I'm sure hakuna Mkenya anataka kuua mwingine. Hakuna Mkenya anataka kutupia mwingine mawe kwa. Hakuna Mkenya ambaye anataka kutumia pesa yake vibaya ya kutupa tear gas. Hakuna Mkenya anataka kutoa pesa zake kwenda pale kwa express ambayo tunatumia tukitaka kwenda airport haraka. Sasa sina mahali pa kupitia, hiyo mahali ambayo nilitoa pesa yangu tax imeumia. Tafadhali wa Kenya, we receive back our country. The two people must sit and listen. Let the church come to kanisa, tuje pamoja na dini tukubaliane ya kwamba lazima tulete nchi yetu pamoja.
Tatuia radhi kidogo tu, tutakatuweza kuchukua mapumziko mafupi, alafu baadaye tukirudi tutakuwa tuna mengi zaidi, na pia tutakueleza baadhi ya taarifa tutakazopata nazo mida ya saa 7 kamili, alafu baadaye Bishop Warari atakuja kuchangia kwa kina.